Kuna huyu hapa mwamba huyu, hebu msikilize.
Okay.
Mimi mtulivu.
Mahusiano yako ya mwisho ilikuwa ni lini?
Mahusiano ya mwisho ilikuwa mwaka jana, yakavunjika mwezi wa 7.
Mwaka huu.
Nilikuwa na mahusiano na mdada, alikuwa na nani, alikuwa na amezalishwa mtoto mmoja.
Alikuanzia moja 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 bila ilianza.
Amezaa mtoto mmoja.
Ilianza moja bila, mimi kipindi cha kwanza ola. Tupo kwenye kipindi cha pili sasa ndo. Mwenzangu akawa na mtoto nikamchukua na yule, ilikuwa ukweli mara ya kwanza hapakuwa na upendo. Mara ya kwanza palikuwa na huruma. Unipata? Kwa nilimchukua yule alikuwa ananyanyaswa na zaa naye. Kwa nikamchukua nikawa natulia naye, lakini wakati ule ndo na mimi ndo naanza anza hapo mambo. Ndani kulikuwa hakuko vizuri, lakini nilitulia naye kwa kumuonea huruma mara ya kwanza. Kwa baadaye tukaenda enda, unajua ile mwanaume bwana. Tukaingia kwenye mahusiano. Kuingia kwenye mahusiano kweli naye akawa kama ana baraka fulani, mambo yangu akawa mwelele, he.
Yamefunguka.
Kwa nikapata hizi sasa hivi anaita sasampa eh.
Sasampa.
Basi nikawa nazipata. Siku mbili tatu mambo yakakaa vizuri kidogo, alhamdulillah. Yule mchizi yule jamaa yake ambao waliachana, ambaye ndio ana mtoto wake, nimewakuta ndani kwao. Kwa nimepigwa shoti ya umeme mpaka sasa hivi. Nimeishiwa pawa.
Aisee, pole sana. Chumbani kwako?
Home kabisa ndani.
Ulifanya nini?
Nilifanya cha kwanza akasema mimi nimekuja kumuona mtoto, lakini cha pili kile ilisababisha mimi niingie hata gym. Hii ni true story. Baba alijaza yule.
Okay.
Jamaa kidali. Asikudanganye mtoto anasema wewe ukimfanya sio nini na nini, lakini pale nilichemka anko. Chuma kimepanda juu kwamba nimekuja kumuona mwanangu.
Ndio, ukawa mpole.
Kwa mimi nilichofanya mimi pale kiustaarabu nikamwambia basi baridi, kwa sababu mimi mwenyewe bado nimekuja kwenye mji watu najitafuta. Tusiyatafute ya kuyatafuta. Cha kufanya wewe mchukue mtoto sasa, ikiwezekana na aliyemleta mtoto Muende tu mniache.
Muende.
Wakana yule mwanamke nilitegemea labda analia, bwana umenifumania nini nani, akawa anatabasamu. Kuna basi mimi nilikuwa daraja.
Endeleeni kuwaoa masingomaza, ni wazuri sana. Hawana usaliti wowote. Msipooa nyie atawaoa nani? Waoeni bana. Wavumilieni hivyo hivyo tu. Ni wazuri, wana experience ya maisha, wanajua kukea. Wamepitia uchungu wa maisha, kwa hiyo wamejifunza. Endeleeni kuwaoa mpaka siku mtakapokufa na pressure. Endeleeni kuwaoa, ni wazuri sana. Ni wazuri, msiwaogope, ni watamu. Sikia siku mnasema nyie ni watamu. Waoeni. Yaani mtu katumika ni uzi alafu unasema mtamu. Alafu yule ambaye hajatumika ndio sio mtamu. Kweli mnalogwa na hao viumbe. Endeleeni kuwaoa, ni wazuri. Ni wazuri sana, wanajua kupenda. Hawatawaumiza. Ni oeni, yani hata kama ukitaka kuoa watatu, oa wote, weka ndani. Ukitaka sijui kuoa, oa. Hamna mtu anakataza ndugu yangu, hayupo anayekataza. Oa, wewe muoe tu, singomaza yote, muoe, muweke ndani. Hata kusaliti atakuwa tu anakuja baba mtoto kumsalimia basi. Lakini kaa ukijua wote mna target ya kumuita mama watoto. Yaani yule jamaa aliyozaa naye atamuita mama watoto. Na wewe pia ukizaa naye utamuita mama watoto. Kwa hiyo endeleeni kuwaoa, msipooa atawaoa nani? Wana experience ya maisha hao. Wanajua kutafuta. Waoeni jamani, waoeni, waoeni, msiwaache, waoeni. Mpaka pale siku mtakapokuja kufa. Na mtatiwa sumu. Hao wana hasira na maisha, wana hasira. Ukimkosea tu kidogo, sio kumkosea, hata akiona una mahali tu. Anakumaliza anabaki na mali. Dunia sasa hivi unamkuta mtu kashapitia maisha kwa mtu mwingine. Mpaka Mungu anakwambia oa mwanamke ambaye ni wako. Wewe unafikiri Mungu hana akili? Anajua nini kitatokea, ila nyinyi ni wabishi. Mnapenda maumbo, mnapenda uzuri. Yaani singomaza huaga anaonyesha tabia nzuri ili akuvutie. Ukiingia kwenye mfumo umeisha. Hawezi akakuonyesha tabia mbaya hata siku moja. Atakuonyesha tabia nzuri tu ili uvutiwe naye. Ni watamu. Wenzenu wanaweka madawa ili muwaone wazuri. Muwaone sijui watamu. Muoe. Utaona ni mtamu ama ni mchungu. Haya bana, mimi napita tu. Ila nawasihi endeleeni kuwaoa wake za watu. Hao ni wake za watu. Bisheni mbishavyo, lakini hao ni wake za watu.
Wewe ushaiona